Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Taarifa njema nilizonazo ni kwamba BM3, namzungumzia Bernard Morrison, ni moja ya wachezaji ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha leo ambacho kinacheza dhidi ya Kagera Sugar ama kitacheza dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili za usiku, na ninakukumbusha kwamba Voice Kitaa TV itakuwa live ama itakuletea matangazo hayo pia moja kwa moja kutokea katika uwanja huo, matangazo ya mchezo wa hatua ya robo finali ya kombe la Azam Federation Cup ama Azam Sports Federation Cup maarufu kama FA. Yanga atakuwa akiwakaribisha Kagera Sugar. BM3 atarejea kwenye mchezo siku ya leo. Hizo ni taarifa njema ambazo ninazo zimeweza kuweza kunifikia kupitia hapa Voice Kitaa TV na kufahamisha. Karibu sana, jiunge sambamba na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Na taarifa njema ni kwamba nyota wa Yanga Bernard Morrison BM3 pamoja na David Molinga Falcao ambao wamepewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba wanashirikiana na wenzao kwa uwezo wao wote kuiwezesha timu hiyo kuweza kutoa ubingwa wa michuano ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup kwa msimu huu, na hiyo ndiyo nafasi pekee kwa Yanga kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa kwa msimu ujao, yani kama watafanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo, na baada ya kuweza kuwashuhudia watani wao wa jadi Simba wakitoa tiketi ya kuweza kupiga katika ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ambako waliutangaza ama ubingwa huo wametangaza Simba wakiwa pale jijini Mbeya baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo uliomalizika kwa suluhu ya bila kufungana, na hivyo Simba akafanikisha kufika alama 79 ambazo zinaonekana kwa michezo iliyosalia, alama watakazozivuna hakuna timu yoyote ambayo itafanikiwa kuweza kuzifikia alama hizo. Na kutokana na kufahamu hilo, Yanga wameamua kuweza kujitosa na kujitoa kabisa wazima wazima katika michuano ya FA ili kuweza kutoa ubingwa utakaweza kuweza kuwawezesha wao kuweza kushiriki katika michuano hiyo ya kimataifa. Wakiwa tayari wako katika hatua hii ya robo finali, leo wanashuka dimbani kwenye uwanja wa Taifa kama ambavyo taarifa zetu zinaeleza, na iwapo watatinga nusu finali itakuwa ni mshindi ama kutana na mshindi kati ya Simba pamoja na Azam ambazo zenyewe zinacheza siku ya kesho. Na wachezaji pamoja na viongozi wa Yanga wameapa kuweza kufanya kila linalowezekana kuweza kuichapa Kagera Sugar leo, huku mchezo huo ukiwa na umuhimu mkubwa Morrison kuweza kurejea heshima yake mbele ya wanayanga na kuweza kufanya vitu vyake. Morrison ambaye kwa majuma mawili hivi amekwepo kwenye mgogoro na wanayanga baada ya kugoma kusafiri na timu mjini Shy Town, anazungumzia Shinyanga, na kucheza dhidi ya Mwadui, lakini pia alinukuliwa na chombo kimoja cha habari akidai kwamba hajasaini mkataba mpya Jangwani, tofauti na ilivyokuwa ilivyosisitizwa na viongozi wa klabu hiyo. Lakini baadaye nafikiri mambo yamekwenda vizuri na inaelezwa kwamba walikutana kuweka mambo sawa. Hivyo iwapo benchi la ufundi la Yanga litaona inafaa, huenda Morrison leo akawa kwenye sehemu ya kikosi ambacho kinacheza dhidi ya Kagera Sugar. Mmoja wa viongozi wa Yanga ambaye ameweka wazi kuhusiana na taarifa hiyo amesema mchezo wetu na Kagera Sugar ni muhimu sana kwetu, lazima tushinde ili tuweze kujiweka katika mazingira mazuri ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Tunatarajia Morrison ataungana na Molinga kushirikiana na wenzao kuhakikisha kwamba tunashinda siku ya leo. Huu utakuwa ni mtihani muhimu kwa Morrison ili kuweza kurejesha imani kwa wanayanga kwake, kwani wengi tayari wameonekana kuweza kupoteza imani na BM3, namzungumzia Bernard Morrison, na kusema kwamba wazi kwa madai si msemaji japokuwa wa Yanga, lakini kuwa Molinga ameonyesha pia ana uwezo wa kuweza kuisaidia timu, na yeye pia mchezo wa leo atapewa nafasi ya kuweza kuthibitisha ubora wake. Pia huenda tukamshuhudia akianza katika kikosi cha kwanza. Kwa upande wake pia nahodha msaidizi Juma Abdullah anasema kwamba wamejipanga kuweza kuvuna alama zote tatu dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wa siku ya leo. Lengo ni kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ili tuweze kufikia malengo ya kupata nafasi ya kuweza kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, na kuwa pia mchezo huu ni maalum kwetu kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi cha kufunga mabao 3-0 na wapinzani wetu hao katika mzunguko wa kwanza wa michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwenye uwanja wa Taifa. Akaendelea kusema kwamba wachezaji wote tuko vizuri na morali ya hali ya juu, hivyo tunajipanga kisawasawa kuweza kuhakikisha tunarudisha kisasi kwa Kagera kwa kuwafunga ambao walitufunga bao 3-0. Sisi tunataka kuweza kutumia mchezo huo pia kuweza kulipa kisasi. Huku Deus Kaseke ambaye pia gari inaonekana kuweza kuwaka zaidi kwa hivi sasa, anasema kwamba tuko vizuri, tumejipanga kuweza kupata ushindi tutakapocheza leo. Mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Amezungumza Deus Kaseke na kuweza kuungwa mkono na nyota wenzake wa timu hiyo akiwemo mkongwe Kevin Patrick Yondani, Cotton Juice, Mrisho Alpha Ngasa, Anko mzee wa Enjoy Soka ambaye pia na yeye mchezo uliopita ndio aliokoa jahazi ambalo tayari lilikuwa linaonekana wazi lilikuwa linaenda kuweza kuzama, lakini Mrisho Halfan Ngasa alikuja akaokoa jahazi. Sasa tukitazama kikosi kilichopita kwa mchezo ambao uliopita Yanga waliocheza, golini alikuwepo Faruku Shikalo alianza, lakini Juma Abdul, Adeyun Saleh, Kevin Patrick Yondani Cotton, Saidi Juma Makap walianza katika kikosi hicho cha kwanza, na hawa waliunda safu ya ulinzi Faisali Salum, Deus Kaseke, Rafael Daudi, hawa walikuwa wakiunda safu ya kiungo pamoja na Haruna Niyonzima, Dita Mwanchimbi pamoja na David Molinga Falcao walikuwa wakiunda safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Yanga. Metacha Mnata alikuwa mchezaji wa akiba, yeye pamoja na Tariki Seifu Kiakala, Ali Mtoni Sonso, Patrick Siboma na PS Mashine, Abdul Azizi Makame Bui, Mrisho Alfa Ngasa, Anko mzee wa Enjoy Soka pamoja na Jafar Muhammad. Hawa walikuwa ni wachezaji wa akiba kwenye kikosi kilichopita, na hicho kilikuwa ni kikosi kilichocheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara siku ya Jumamosi dhidi ya Ndanda Football Club, na Yanga wakafanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Leo ni kina nani wataanza, ama leo kocha ataamua kuweza kuingia na kikosi cha aina gani, ukizingatia ni mchezo muhimu sana kwake kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya ushindi, na nina imani kubwa sana kwamba kikosi kitakachopangwa kitakuwa ni kikosi imara zaidi, pengine ukilinganisha na vikosi ambavyo tumeviona kwenye michezo iliyopita ya Yanga, pengine kukawa na mabadiliko makubwa zaidi kwa kuweza kuweka wachezaji ambao wanaweza kawa na matokeo ama wachezaji ambao wanaweza kuweza kufanya kitu kwenye mchezo siku ya leo. Mashabiki walio wengi, wapenzi na wanachama hawatarajii wala hawategemei kuona Yanga ikipoteza mchezo siku ya leo mbele ya Kagera Sugar. Maanake ni kwamba ikipoteza ndio basi safari yao itakuwa imeishia hapo, alafu tutakutana tena mwakani ama tutakutana tena msimu ujao, kwa maana baada ya msimu huu kuweza kumalizika, sio mwakani, baada ya msimu huu kumalizika ndiko tena mashindano haya yataweza kuweza kurejea. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili, ama kwa Yanga lakini pia kwa Kagera Sugar wao. Balama Mapinduzi Kipenseli ni miongoni mwa wachezaji ambao ataendelea kuweza kukosekana kwenye michezo, na taarifa ya maripoti ya daktari inaeleza kwamba Balama Mapinduzi atakaa nje kwa majuma matatu zaidi, akiendelea kuweza kuuguza majeraha ambayo aliweza kuweza kuyapata. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho cha majuma matatu Yanga wataendelea kuweza kuikosa huduma ya Balama Mapinduzi Kipenseli mpaka atakapokuwa amerejea. Lakini pia Sina imani sana kama Papy Kabamba Tshishimbi leo atakuwepo kwenye kikosi cha kwanza, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambaye bado hajaonekana kucheza toka ligi imerejea ama toka Yanga wameanza kucheza michezo hii ya ligi. Papy Kabamba Tshishimbi hajaonekana katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo huenda pia bado akaendelea kuuguza majeruhi yake ama majeraha ambayo yanamsumbua. Pengine tutarajie kuweza kumwona kwenye michezo mingine ijayo, ama kama ataonekana leo basi maana yake ni kwamba hali yake itakuwa imetengamaa na atakuwa yuko fiti kwa ajili ya kuweza kupambana ama kwa ajili ya kuweza kuonyesha kile alicho nacho. Kumbuka majira ya saa 1 kamili za usiku filimbi ya mwamuzi itapulizwa na itakuwa ikiashiria kwamba mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar utakuwa umeanza hapa hapa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Matangazo ya moja kwa moja na kukumbusha kupitia hapa Voice Kitaa TV pia yatakujia. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuweza kuenjoy ama kupata burudani hiyo ya mchezo wa siku ya leo. Nikwambia asante sana kwa time yako, hata kama ulitumia sekunde 10 dakika moja kuweza kunifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nifuate kwenye Twitter yangu pamoja na Instagram. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva Kiswahili. Nugazi, unasemaje?
Wape salamu.